Yanga imuondoe Hersi ambaye ameleta mafanikio katika hizi 2 years, mafanikio makubwa ambayo siwezi kuyarudia kuyataja, eti kwa sababu tunataka Feisal arudi Yanga. Upuuzi wa hali ya juu, upuuzi mkubwa sana. Yaani mchezaji ambaye sidharau kipaji chake, najua nafasi yake kwa Yanga ilivyo na umuhimu. Mchezaji ambaye pale hata akirudi atacompete namba na wachezaji wengine kina Aziz Ki, kwa sababu Feisal anacheza attacking midfielder na central midfielder. Hata sometimes anacheza defensive midfielder. Tazama watu ambao ana compete nao kwenye hizo namba. Aziz Ki, Bangala, Aucho, kina Mudathir, kina Sure Boy, hao ndio ana compete nao. Naeleweka vizuri, hakompete na wachezaji ambao ni wadogo wadogo kama kina Kibwana sijui, ana compete na wachezaji giant, wachezaji wakubwa. So mchezaji huyo ambaye akirudi nafasi yake si 100% ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Yaani nafasi yake ni labda let's say nimpe 60 kwa 40. Yaani 60 anaweza kupata yeye kucheza, 40 anaweza asipate. Basi anatulazimisha sisi tumuondoe rais wa klabu ili yeye arudi. Huu ni upuuzi wa hali ya juu sana. Huu ni upuuzi wa hali ya juu sana. Feisal anasema mama aliitwa andazi. Ya, ni kosa kweli, haikuwa nzuri, na nadhani hata waliohusika katika kumuita andazi walizungumza, lakini pia Feisal anatakiwa ajue kwamba yeye ndio mkosaji wa kwanza katika ishu kama hizi za mpira, ishu ambazo zinahusisha watu milioni kibao tu ambao ni mashabiki wa mpira, mashabiki wa Yanga. Anamleta bi mkubwa mbele ya hadhira azungumze, tena azungumze mbaya, azungumze shiti kuhusu club. Ategemea nini? Ndugu zangu, tunafahamu kwamba hata mimi ni Muislamu, kwenye dini wakati fulani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa hivi, usiwatukanie hao walikuwa wanaitwa makafiri wale, usiwatukanie Mungu wao kwa sababu na wao watakutukania Mungu wako. So wakati wewe unamleta mama kwenye hadhira Feisal, ulitakiwa ujue kwamba mama awe na limit ya kuzungumza. Akizungumza vibaya kuhusu Yanga, mashabiki na mapenzi wa Yanga watazungumza vibaya kuhusu yeye. Sibariki kuitwa ndazi bi mkubwa, lakini pia Feisal umesababisha mama atukanike. Kwa hiyo ulitakiwa mwenyewe tu ujue kwamba this is a football na ujue how to sort baadhi ya mambo yako. Sio kila kitu mpeleka kwa mama, unapeleka kwa mama. Mtoto wa kiume kila kitu unapeleka kwa mama, kila kitu kwa mama. Hata ugomvi wako chumbani na mkeo utaupeleka kwa mama tu. Haya, anasema hakuna timu inamtaka ila hawezi kurudi Yanga. Feisal, sisi ni watu wazima bwana. Mwambieni Feisal sisi ni watu wazima. Hakuna timu inamtaka alafu alireject pesa. Pesa ambayo anaingiziwa kila mwezi amereject. Akaunti yake si Hersi juzi amezungumza kwamba akaunti yake haipokei pesa toka mwezi January, si mwezi February. Haipokei pesa. Ni kwa sababu ameenda kutengeneza mfumo wa kureject hiyo pesa kutoka Yanga. That means anaondoa ile power ya Yanga kuonyesha kwamba wanamlipa mshahara kila siku. Wewe ambaye huitaki club na unasema ulipitia shida, ulikuwa unakula ugali na sukari sio na nini, na leo unasema una shida, mzee mgonjwa, how unalipwa mshahara without work? Unasema siwezi kula, eti mimi siwezi kula mali ya dhulma. How many times umekula mali ya dhulma? Si hatutaki kurudi huko nyuma kuzungumza. Hata kile ambacho ulikifanya kwa JKU, kwa Singida si dhulma pia. Ulitoka Singida wakati umeshakula pesa yao ukaenda Yanga. Unajitafuna tafuna Feisal, unazungumza hiki, baadaye unasahau unazungumza hiki. Haya, wewe ambaye unasema kwamba hutaki kwenda klabu yoyote au hauna klabu yoyote ambayo imesha kuhitaji, so hutaki tukucheze Yanga. Kwa hiyo unataka kuvunja mkataba na Yanga ukae nyumbani. Kwa sababu hakuna klabu mpaka sasa hivi unasema ambayo inakutaka. Yaani wewe unataka kuvunja mkataba na unatoa pesa a lot of money there kwa ajili ya Yanga kuvunja mkataba alafu ukae nyumbani na unasema huna pesa. Sisi unaozungumza sisi Feisal sio watoto, ni watu wazima. Kwa nini unatudanganya? Kwa nini unatuona? Kwa nini unatudharau? Kwa nini unatudharau, unatuona sisi wadogo hatujielewi? Tunaelewa kwamba nyuma yako kuna watu wenye nguvu ya kifedha ambao pia hawana nguvu ya maarifa na utaalamu wa masuala ya sheria ya mpira, ndio wamekusimamia na wanakupoteza.
Wanakupoteza kwa sababu at the end of the time watakuacha peke yako. Utadili na hizi habari peke yako na utakuwa umepoteza time, mpira wako utapotea. Kwenye mpira ukikaa miezi miwili tu bila kucheza mpira ni tatizo kubwa sana. Okay, unapoteza mashabiki. Ulikuwa na mashabiki upande wa Yanga, ulikuwa na mashabiki wa Simba, ulikuwa na mashabiki Singida, CJKU, lakini a lot of fans from Yanga umewa drop down. Nadhani hilo unaelewa from now. So kama ulikuwa na 2 millions of fans, maana yake sasa hivi una 1 million. Na how do we know huko unakokwenda katika career yako utakuwa mtu aina gani?